Inapotokea unawaambia watu kuhusu malengo yako, wakaelewa wakafurahi, wasikupinge, shtuka, uko salama na utafanikiwa. Umeingia kwenye mfumo. Kawaida ni salama, lakini salama haileti mafanikio bado makubwa. OngeaNaKocha, jinsi ya kuipindisha dunia itii matakwa yako. Karibu rafiki yangu mpendwa, kipindi chako pendwa cha OngeaNaKocha. Mimi rafiki yako Kocha Dr. Makirita Amani, daktari, kocha, mwandishi na mkufunzi. Na hapa bwana, nipo kwenye uwanja wangu wa raha. Kwa sababu nafanya jambo ambalo nalipenda sana. Jambo hilo ni kuongea na wewe rafiki yangu. Na naongea na wewe kwenye maeneo matatu: mafanikio, yaani kujenga tabia na nidhamu sahihi ya mafanikio. Sasa hivi vitu viwili, jenga tabia, jenga nidhamu. Sawa? Tunaongea kuhusu fedha, kujenga utajiri na uhuru wa kifedha. Manake weka akiba, fanya uwekezaji na kadhalika. Unajifunza yote hapo. Na pia tunajifunza kuhusu biashara, ujenge biashara inayojiendesha bila kutegemea wewe. Yaani wewe upo haupo, biashara inaenda. Ndio jambo la msingi, ndio uhuru kamili unaopatia hapo rafiki yangu. Na tuna kanuni hapa, hatupo tu. Kanuni yetu ni maarifa jumlisha vitendo sawa sana mafanikio. Hapa tunayapata maarifa sahihi kabisa. Wajibu wako wewe ni kuyafanyia kazi kwa vitendo. Alafu sasa tunapata mafanikio. Sawa? Unapata mafanikio makubwa kadiri unavyokuwa unataka kwenye maisha yako. Rafiki, kupata mafunzo, kupata ushauri, kupata mwongozo na kuingia kwenye kundi la mafunzo, wasiliana na namba 0760 64 71 71, 0760 64 71 71. Karibu rafiki, tutajifunza kwa pamoja, utapata mwongozo sahihi na utajenga mafanikio unayoyataka. Sasa tuje kwenye somo letu la leo. Na nimekwambiaje jinsi ya kuipindisha dunia itii matakwa yako. Rafiki, ni ahadi kali hiyo, na si ahadi ya kukufanya nini? Yaani kama kukudanganya au kukufariji, hapana. Ni kanuni iliyopo tangu enzi na enzi. Wanafalsafa wamekuwa wakiamini, watu wa dini, hata wanasayansi, kwamba wazo lolote ambalo linawekwa kwenye akili ya binadamu likaaminiwa na likafanyiwa kazi, dunia itapinda kulitii. Dunia itahakikisha hilo wazo linatokea, linakuwa uhalisia. Sio kazi ya dunia hiyo. Sio kazi yako wewe, ni namna unavyofikiri na kusimamia kile unachokifikiri. Huwa kuna kauli inasema watu wa kawaida huwa wanabadilika kuendana na dunia. Watu wasio wa kawaida huwa wanabadilisha dunia kuendana na wao. Hivyo basi maendeleo yanategemea watu wasio wa kawaida. Nikupe mfano. Kuna joto, si ndio? Kuna joto kwenye chumba. Dunia ina joto, joto kali, watu hawawezi kukaa kwenye hali ya joto, joto ni kali sana. Watu wa kawaida wanafanya nini? Wanavua nguo, anajipepea. Anabadilika yeye aendane na nini? Na dunia. Umeelewa? Si joto ni kali, asema joto kali sana, ngoja mimi nivue nguo, ngoja nijipepee. Siwezi kubadili hili joto, nabadilika mimi. Hakuna maendeleo yoyote. Wavumbuzi wafanya nini? Anasema aha, kama dunia ina joto, na mimi sasa kubadilika, nabadilisha hali ya hewa hiki chumba iwe ya baridi. Anatahisi. Umeelewa rafiki? Kwa hiyo unaona hapo kwamba kuna watu wawili, mmoja anabadilika yeye aendane na dunia. Kuna joto, wacha nivue nguo nijipepee. Wa pili ameibadili dunia iendane na yeye.
Mimi nataka nibaki katika utulivu wangu. Kuna joto, natengeneza AC, itatengeneza baridi na sitalazimika kuvua nguo au si nijipepea. Sasa huu ni mfano wa chini wa jinsi dunia inavyokuwa. Ndio maana wanasema maendeleo ya dunia yanategemea watu wasio wa kawaida. Ukiangalia mataifa yote ambayo yameendelea yalibadili dunia. Vitu vyote, television, magari, friji, yaani simu, kompyuta, vyote. Kuna watu waligoma kuipokea dunia kama ilivyo, wakailazimisha dunia iendane na wao. Wanataka niwasiliane na mtu yuko mbali, dunia inakwambia haiwezekani. Mtu yuko mbali inabidi utembee muda mrefu. Asema a, haya maji huwezi kutembea kwenye maji, wewe sio samaki. Mtu asiyekala akasemaje? Natengeneza meli kapita kwenye maji. Unataka kupaa, unaambiwa wewe binadamu huwezi kupaa angani, wewe sio ndege. Asiye kawaida akatengeneza ndege na paa angani. Umeelewa vizuri? Nataka uelewe hii dhana kwa sababu ukishaelewa hii hapa, mengine yote yanakuwa ni mepesi sana. Kwa sababu sasa unaamini sasa kwamba kumbe naweza nikaipindisha dunia ikaendana na mimi, ikanitii, ikafuata matakwa yangu mimi. Kumbe inawezekana. Jibu ni ndio, inawezekana kabisa. Na hapa ndio utajifunza namna ya kufanya hivyo. Kwa hiyo somo la msingi hapa ni usiwe wa kawaida. Umeelewa? Nasema watu wa kawaida wanabadilika wao kuendana na dunia. Watu wasio wa kawaida wanabadili dunia iendane na wao. Kwa hiyo hatua ya kwanza, usiwe wa kawaida. Kata, kata, kata. Mimi hamna ugomvi mkubwa utaupata na mimi ukiniambia sisi wananchi wa kawaida. Mimi sio wananchi wa kawaida. Tafadhali. Kama ni wananchi wa kawaida, ni wananchi wa kawaida. Mimi sio mwananchi wa kawaida. Sisi watu wa kawaida, mimi sio mtu wa kawaida. Mimi sio mtu wa kawaida. Nimekataa hilo. Na nina ushahidi. Fikiria, mwangalie mtoto mdogo, mtoto mchanga akitaka jambo lake, unaweza kumzuia? Mtoto anataka jambo lake, labda analia, anataka anyonye. Wewe utamwambia, atalia mpaka apate anachokitaka. Mtoto mdogo hajui ambacho hakiwezekani kinachowezekana. Yeye atasema chochote, anapoka chochote. Akiona TV leo, kaona kwenye TV, kaona polisi, anasema nataka wa polisi. Kisha kuna, yani hajui, dunia ni yake. Hana kumzuia. Sawa? Mtoto mdogo hana kumzuia. Yaani ana dunia inamzunguka yeye. Ndio maana akitaka jambo lake atalishikilia mpaka alipate. Kwa maana yake ni maana yake kumbe hali ya kutokuwa kawaida ipo ndani yetu sote, tulizaliwa hivyo. Ni hapa katikati tu dunia imetuhadaa we mpaka tumejikuta tumepoteza. Mpaka tumejikuta tumepoteza ile hali ya kutokuwa kawaida. Dunia imetugomea, imetutikisa we, tukaona bwana bwana shida iko wapi? Kwa watu ni wa kawaida. Ama mtu anacheka kama mtu anayeajiriwa kwa mara ya kwanza, vijana hawa hasa kwenye taasisi kubwa za serikali. Sema, mimi nikienda kwenye kazi pale, yani kazini pale, yani mimi pale, yani miaka michache tu nataka nikae nijenge mtaji wangu vizuri, yani niache kazi kama mambo yangu. Nifanye kazi anakuwa machachari kweli, yani watu wanamwangalia kwa wanacheka. Wanamwangalia tu. Anajifanya sio kawaida. Baada ya muda kaingia kwenye mfumo wa kawaida. Yuko kwenye madeni, kipato hakitoshelezi, analalamika, kazi za kawaida, habari yake imeishia pale. Hata kwenye biashara, watu wanaingia biashara wakiwa wapya wanakuwa na mawazo mapya. Mimi biashara nataka kufanya tofauti, fanya hivi, fanya hivi. Subiri aingie. Anajikuta ameingia kwenye kawaida. Amefanya kwa mazoea, anaiga wengine. Wanasema unaweza ukaenda kwenye bwawa kwa ajili ya kulikausha, unakutana na mamba, unapigana na mamba kiasi kwamba unasahau kilichokupeleka pale kukausha bwawa. Ndivyo maisha yalivyo. Ulisema mimi nitafanya tofauti, sitafika kule unamezwa na ule ukawaida. Kwa hiyo Kubwa sana ni usisahau kwamba ulizaliwa ukiwa sio wa kawaida. Ili usilisahau. Ulizaliwa ukiwa sio wa kawaida, ulikuwa unaamini yote yanawezekana, ulikuwa unang'ang'ania jambo lako, endelea hivyo hivyo. Endelea kung'ang'ania mambo yako, endelea kuamini kila jambo linawezekana, na hata kama watu wanakupinga, wewe pambania jambo lako. Leo mtoto mdogo hata ukimcheka, yani anaona mnacheka naye, yani mtoto hata akakosea wewe umcheka, kumbe anaona kama mnacheka tu, na anacheka. Hana shida, yani kiumbe cha watu hakina shida. Na wewe kuwa hivyo hivyo. Namba mbili. Salama kuwa kawaida ni hatari. Sawa. Yaani nasema salama ni hatari. Kuwa kawaida ni salama, alafu ndo hatari ambayo ni kubwa sana. Kuwa kawaida ni salama, lakini ni hatari. Na nitaeleza vizuri hapo. Kwa nini watu na mawazo mazuri ya biashara, mawazo mazuri ya kazi, mawazo mazuri ya maisha, lakini unapojaribu kuyaishi yale mawazo unarudi kwenye kawaida? Kwa sababu kawaida ni salama. Hakuna atakaye kushambulia ukiwa unaishi kawaida. Hakuna kukupinga, hakuna kukukatisha tamaa, na watu wanakukubali. Siku kawaida kama wao. Kawaida au kawaida familia fresh. Lakini uko kawaida, hauwezi kupata mafanikio makubwa. Umeelewa vizuri hapo? Kwa sababu unapokuwa kawaida, unapokuwa nje ya kawaida, tofauti na kawaida, watu wanakupinga, watu wanakukwamisha. Sawa? Watu wanakukatisha tamaa. Alafu unapochukua hatua pia unakwama. Kwa sababu unakutana na vikwazo, changamoto, kushindwa. Sawa? Kwa unarudi kwenye kawaida. Ukifika kawaida, kawaida ni nyepesi, kawaida ni rahisi, haina gharama, lakini ugumu wake uko mbele, gharama yake iko mbele, na gharama yake iko mbali zaidi ya pale ambako upo. Kwa hiyo usihadaike na ile unaona kama mambo ni mepesi, mambo ni rahisi, ni kwa sababu upo kwenye kawaida. Na lazima upime pia. Inapotokea unawaambia watu kuhusu malengo yako, kuhusu mipango yako, na wakaelewa wakafurahi, wasikupinge, shtuka. Shtuka. Uko kawaida, uko salama na utafanikiwa. Mafanikio yaani haitatokea. Lazima upime sana namna watu wengine wanavyopokea kile wanachowapatia. Kama wanakipokea kawaida, wanakipokea, wanakielewa, wanakubaliana nacho, umeingia kwenye kawaida. Na kwa hii kawaida hauwezi kubadilisha dunia. Umeingia kwenye mfumo. Umeingia kwenye mfumo. Na watu wengi sana wanakuwa na nia njema sana ya kubadilisha maisha yao. Labda kwenye familia, bana mimi si familia yetu bana, mimi hii familia si, yani imepita kwenye mambo gumu, maskini, nitaibadilisha. Nitapindua meza, najiambia. Subiri uanze. Unakutana magumu, changamoto, vikwazo, unasema bwana, nimegundua kumbe ndio maana wenzangu walishindwa, ndio maana walionitangulia walishindwa. Unarudi kawaida. Kwa sababu unataka salama, unataka urahisi, unataka wepesi, kitu ambacho hakiendani na mafanikio makubwa unayoyataka. Kwa hiyo tambua, kawaida ni salama, lakini salama haileti mafanikio bado makubwa. Namba tatu, hatari ni kutokuwa kawaida. Sawa. Kutokuwa kawaida ni hatari. Lakini pia hatari inaleta nini? Mafanikio. Mafanikio makubwa unayotaka yako kwenye hatari ambayo haupo tayari kuichukua. No risk, no reward. Tunajua wote, si ndio? Tunajua wote kwamba mafanikio makubwa yako nyuma ya hatari ambayo hutaki kuichukua. Na hatari hiyo ni ipi sasa? Kutokuwa kawaida. Kutokuwa kawaida maana yake ni maana unakaribisha mashambulizi. Unakaribisha watu wakupinge, unakaribisha watu wakukatishe tamaa, watu wakubeze, watu wakukatae. Kwa hiyo wewe sio mwenzetu.
Wewe sio mwenzetu, yani wewe hauendani na sisi. Wewe huvai. Wewe ndio unatukamisha. Yaani maneno yatakuwa mengi. Lengo tu ni kukuondoa wewe kwenye hali ya kutokuwa kawaida. Na sio shida yako. Sio tatizo lako, sio shida yako hata kidogo. Ni shida ya watu ambao wamechagua kuwa kawaida. Wewe umechagua kutokuwa kawaida. Na ishi hivyo. Sawa? Ishi kwa namna hiyo, kwa sababu hakuna ambacho itakukwamisha wewe kupata mafanikio kama utakamua kutokuwa kawaida. Unaweza ukalalamikia watu wamekukwamisha, nimeshindwa, nimekutana na ugumu. Ni wewe. Kwa sababu huu ugumu unakutana nao ni moja ya majaribio. Dunia inaangalia. Kweli huyu jamaa anataka anipindishe kweli, yuko serious? Hebu nimpige mweleka wa kwanza. Kumenyuka. Mweleka wa pili, mwenyuka. Mweleka wa tatu chale. Anasema mtu mwenyewe unamuona sasa. Yaani mimi niache utaratibu wangu nije nikamfuatia mtu ambaye hayuko makini. Hajajitoa kweli. Wewe unazunguka king'ang'anizi. Kiasi kwamba dunia inasema jamani, huyu mtu apewe anachokitaka. Sawa? Yaani dunia yenyewe ina saluti. Inaonyesha kwamba bwana huyu mtu tunabariki apewe kile anachokitaka kwa sababu anakitaka kweli. Hatani. Hana masiara. Hilo ndilo unalolihitaji ili uigeuze dunia, uibadili dunia iendane na wewe. Uwe hatari. Be dangerous. Kuwa hatari. Huyu jamaa mawazo yake ya hatari hatari. Ni kweli. Nawaza hivi unafikiria uipindishe dunia ikisu cha pesa, yaani dunia aache mambo yake ikusikilize wewe. Lazima uwe serious sana. Unaanza biashara kwa mfano, umeanza biashara yako mpya, ya bidhaa yako, wateja wanakuambia sawa, lakini hawanunui. Siku ya kwanza, wiki inaisha, mwezi unaisha, miezi, watu hawanunui. Unaacha biashara. Watu wanasema hakuwa makini. Dunia inafurahi kwamba tumepiga haraka sana, knockout ya haraka sana. Dunia inataka ung'ang'ane, uendelee kuboresha mpaka watu waache kule kununua, waje wanunue kwako. Ndio kuipindisha dunia huko. Watu wanakuwa hawana namna bali kuja kununua. Hawana namna. Sio kwamba yani hawana namna ya waje wanunue kwako. Ndio kuipindisha dunia huko. Sema dunia itasimama iache kuzungusha mimili yake ije kwako. Ni kwamba vitu vitajipangilia upya ili wewe upate unachotaka. Na kwa nini upate unachotaka? Kwa sababu umedhamiria hasa, umejitoa kweli, na hakuna cha kukurudisha wewe nyuma, kwa sababu umekuwa hatari. Na ushakuwa hatari, dunia itakayo ugomvi. Nasema huyu au huyu mpeni, huyu acha huyu mpeni. Au aondoke mpaka apate anachotaka. Nyinyi mpeni tu, mwachane naye. Kwa hiyo hatari ni ngumu. Sawa? Namba 4, usijitambulishe kwa unachofanya. Moja kitu ambacho inafanya watu washindwe kubadilisha dunia na wakubali kuwa na dunia, wajitambulisha kwa wanajitambulisha ambao ni mdogo mdogo, narrow identity. Sawa? Ndio kama wasema mimi ni mnyonge, mimi ni mtu wa chini, mimi ni mtu wa kawaida, mimi ni mjasiriamali mdogo. Niseme mdogo ndio kitu gani hicho? Mimi mjasiriamali mdogo, yani mimi mjasiriamali mdogo. Kwanza tu mimi ni mjasiriamali. Kwa nini usiweke mdogo? Kwa hiyo jidogoshe. Utambulisho wako ndio kuchukulia makini sana. Usiseme mimi maskini kwa sababu unaanzia. Usitambulishe pale ulipo sasa. Jitambulishe kule ambao unataka kwenda. Kwa sababu dunia inabidi ikamilishe utambulisho wako. Usiseme mimi ni maskini, inabidi kuacha kwenye maskini ili utambulisho wako ubaki vile vile. Dunia haitaki, kwa sababu unakuwa na ugomvi na wewe mwenyewe. Unajiona mimi maskini, mimi siwezi, mimi mnyonge, mimi mdogo, unabaki pale pale. Tengeneza utambulisho ambao ni mkubwa, ambao unakusukuma wewe kwenda kule ambao unataka kufika. Hii dunia sasa ihakikishe utambulisho unatokea. Unaposema mimi ni tajiri, mimi ni bilionea, mimi Sio kujidanganya, ni kutengeneza utambulisho ambao utalazimisha dunia ikupe utambulisho. Hujidanganyi, hujifariji, unaelezea utambulisho ambao unataka dunia inifahamu hivi. Na umemaliza hapo, sawa eh? Haubahatishi kwamba ikitokea dunia, unaiamrisha dunia, mimi ndiye huyu, mimi ndiye mfanyabiashara mkubwa, mimi ndiye mgunduzi, mimi ndiye mjasiriamali, mimi ndiye tajiri, mimi ndiye bilionea, mimi ndiye yote vile. Na kadiri unavyojiambia ndivyo unailazimisha dunia itii. Au kubishia. Waambie watu kuhusu watabisha. Wewe acha uongo, acha kutudanganya. Watakwambia. Rudia tena, rudia tena, rudia tena, mpaka watu waanza wenyewe wataanza kuchukua utani. Alafu baadaye kwa uhalisia. Sasa jamaa alikuwa anasema bwana, imetokea bwana. Hata walikuwa wanakupiga wanasema tulijua bwana. Alikuwa anang'ang'ania tulijua bwana. Hata watu wanaokupinga hawako serious kivyo. Sasa ukaacha kufanya mambo kwa sababu watu wanakupiga wako serious. Hawako serious. Wewe koma uone. Watabadilika wenyewe. Kuibadilisha dunia ni pamoja na kubadilisha watu wanaokuzunguka ambao wanakukatalia kuhusu unachotaka kuwa. Lakini ukienda kukomaa nacho hayupo. Hayupo kukuzuia. Hayupo kukutia, haukusumbua. Sifuri, zero, hakuna kabisa. Kwa hiyo hakikisha kwamba usijitambulishe kwa kile unachofanya. Namba 5, egemea upande usioeleweka. Huwa nasemaga hivi, ukijikuta njia panda, sawa, na njia moja ni rahisi na njia nyingine ngumu, unapita njia ipi? Watu wa kawaida unapita njia rahisi, watu wasio kawaida unapita njia ngumu. Sio, unaelewa vizuri rafiki? Yaani mbele yako ukiwa na njia mbili, moja rahisi moja ngumu, pita ngumu. Sio kwa sababu unapenda ugumu. Sasa unataka ujitese kwa sababu njia rahisi wewe unafanya kazi isingekuwepo. Njia rahisi ni njia ya kupotea. Njia rahisi wanaenda wengi. Njia rahisi ya ushindani mkali, usiende, nenda njia ngumu. Ukiwa kwenye njia panda kati ya kueleweka na kutokueleweka, kaa upande wa kutokueleweka. Sawa. Sasa upande wa kueleweka ni rahisi, upande wa kueleweka una wengi, upande wa kueleweka una fujo. Kaa upande wa kutokueleweka, ndio upande wenye uwezo wa kukupa mafanikio makubwa. Sasa kwanza furaha kutokuelewa, unajua usipokuelewa kwanza na mazoea yanapungua, shobo zinapungua, unajua eh? Wewe kuzoea wakikuelewa sana wanaanza kukuzoea. Wasipokuelewa yani wanaweka distance, kunakuwa na distance, wanakuheshimu, wanakuacha na mambo yako. Sababu ueleweki. Wewe ukuelewa sana wanaanza kuzodoa, hata kutoboa hata machoni. Ah, wewe jinga tu, wewe huwezi, ah wewe. Usieleweke. Chagua upande wa kutokueleweka. Chagua upande mgumu. Yaani wewe ukishaona watu wakawa, yaani wewe vita yako, nasema kitu moja, kitu pekee cha kufanya kama watu wa kawaida ni kutembea kwa miguu. Yaani wewe inawezekana hata kutembea kwa mikono, ni ufanye hivyo. Watu wanatembea na miguu, tembea kwa mikono wewe. Sasa hiyo ndio hutafanya tu. Lakini mengine yote mimi nasemaga sisi wote tuna role model wa mafanikio. Nasemaga mimi ningepata mtu alifanikiwa akanimea, akanisimamia, nikajifunza tabia zake, ningefanikiwa. Umezungukwa na watu walioshindwa. Anza kukataa kufanya yale walioshindwa wanafanya. Yaani kama una kwenye maisha yako na watu walioshindwa, angalia tabia zao. Usifanye hata moja. Yaani hata kama sio sababu labda una mtu wako karibu ni mlevi na pia hajafanikiwa maisha. Wanasema huyu ni mtu wangu wa karibu, ni ndugu yangu, kaka, baba, mama au nani. Ni mlevi hakufanikiwa. Mimi sitalewa. Imeisha hiyo. Mimi sitakutumia pombe. Kwa sababu una ushahidi pale. Huyu alikuwa hakukaa na kitu kimoja mpaka akafanikiwa, alikuwa anahangaika, sitafanya kama yeye. Yaani wewe usianze wewe ujue yeye. Angalia vitu vinavyofanywa na walioshindwa, usivifanye. Kataa.
Hivyo ndivyo utaipindisha dunia, kwa sababu umekwepa vitu ambavyo vinawapeleka watu kwenye kupotea na unabaki kwenye vitu ambavyo ni imara, sawa, ambavyo vinakunyoosha vizuri, ndio itakuwa mafanikio ambayo unataka kuyapata. Kwa hiyo rafiki, kama unavyoona hapa, naposema uipindishe dunia ikutii, simaanishi kwamba ati dunia utakuwa mfalme wa dunia watu wanakusujudia. Hapana. Maana yake utakomana kile unachokitaka na baadaye asili itakupa matokeo unayotaka. Hata kama inaonekana haiwezekani, hata kama mtu amekufanya, wewe utapata, kwa sababu umeng'ang'ana sana mpaka ukipate. Na hilo liko ndani ya uwezo wako. Ulizaliwa hivyo, una uwezo huo ndani yako, ni wewe kufanyia kazi. Na ili ufanyie kazi, kataa mambo yote ya kawaida. Usipende salama, penda hatari. Na hakikisha urudishwe nyuma, huigi watu wa kawaida. Hayo yatakuwezesha kujenga mafanikio makubwa sana rafiki. Rafiki, hapo umejifunza somo tu la msingi. Baada ya hapo tuna vitabu vya fedha, vitabu vya mafanikio, vitabu vya biashara. Vitabu vinapita kama package. Kuna package ya fedha, package ya mafanikio, package ya biashara. Ipate kujifunza kwa kina zaidi. Lakini zaidi tunayo mifumo. Na mfumo wa utajiri.tz kwa ajili ya fedha, mfumo wa BaruaZaKocha kwa ajili ya kujifunza mafanikio, mfumo wa biashara mauzo CRM kwa ajili ya kusimamia biashara yako. Pata hii mifumo. Na zaidi ya hapa tunayo jumuiya ya WashirikaWaMafanikio. Watu wote ambao ni wafuasi wa mafunzo ambayo nayatoa, wanaoamini kwenye falsafa ya kujifunza na kufanyia kazi, tuna jumuiya yetu. Hii jumuiya inakutaka sana uwepo. Na jumuiya hii ni jumuiya ya WashirikaWaMafanikio, yaani Success Partners. Ni sehemu sahihi wewe kuwepo, itakusaidia ufanikiwe, itakuwezesha kuipindisha dunia. Sawa. Sasa kupata haya vitabu, mafunzo, ushauri na jumuiya, wasiliana namba 0760 647171. Tuma ujumbe wa namba 0760 647171. Rafiki, dunia itakutii kama utaifanya ikutii. Kafanyie kazi ujifunza hapa rafiki, na ukawe na maisha ya mafanikio makubwa. Asante sana.